Unajua nikiongea watu wengi wanakuwa na comment huko uongo uongo. Unajua vitu saizi nitakuwa nakuja na ushahidi kabisa. Yaani inakuwa tuone hivi vitu, mtu mwingine tu unatunga ni hakuna. Yaani hawa watu wanatesa watu. Maagenti wamewekwa kabisa mpaka vijijini. Maagenti wamewekwa mpaka vijijini, wanachukua wale mabinti ambao hawajasoma na nini, ndio wanapelekwa Oman. Ndio hivyo wanakufa kufa tu. Kwa taarifa yenu, pale Oman wapo mabinti 35,000 wa Kitanzania. Sasa hiyo si uuaji huu? Sasa hebu sikilizeni kama mabinti binti kama haka kabinti kadogo hapa, nitawawekea hapo ili mkaone kanavyotaka kurubuniwa kapelekwe Oman. Sasa hapa hivi ndio vinapelekwa, vinakuwa vinatumikishwa ngono tu kwa sababu havijui chochote.
Manyara, nani ambaye amekutengenezea connection ya kutoka Manyara kuja Dar es Salaam na kwa ajili gani?
Angalieni.
Kaka Mudi ndo kanitengenezea kuja huku.
Na aliyekusafirisha kutoka kule kuja hapa ni nani?
Ni huyo huyo mwenyewe kanitumia nauli nikaja huku.
Alipokuchukua alikuambia kwamba unaenda kufanya kazi gani?
Aliniambia kufanya kazi ya ndani.
Wapi?
Unalipwa shilingi ngapi? Alipokuahidi kwamba utaenda ukafanya kazi za ndani utalipwa kadhaa na ukashawishika, ni shilingi ngapi alikwambia?
Aliniambia
Nini kabinti kadogo kweli?
riali 40.
Kadogo kabisa.
40.
Unajua thamani ya hiyo riali 40 ni shilingi ngapi za Tanzania?
Sijui.
Kwa nini ulikubali kama hujui?
Nikaa sielewi, nilikubali tu.
Mama, nyumbani huko Ruvuma sijui unaishi
Manyara.
Manyara.
Manyara, ulikuwa unaishi na nani?
Naishi na bibi.
Mama yuko wapi na baba?
Mama hayupo.
Bibi
Baba?
yako anajua kwamba uko huko?
Hajui.
Hajui.
Kwa hiyo
Nikaa naishi na dada.
Na dada anajua kwamba umekuja huko unataka kwenda Oman?
Ndio, kamjulisha na bibi kakubali.
Kubali kwamba uende.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
La saba.
Umemaliza la saba mwaka gani?
2015.
Sasa hivi unafanya nini?
Nafanya kazi.
Tangu umekuja una muda gani?
Na miezi miwili.
Hapa katika kukaa hapa kuna kazi gani nyingine ambazo huwa anawafanyisha mbali na kusubiria kila siku? Maana ni muda mrefu mko hapa. Kuna kazi gani labda huwa mnafanya tena?
Mnafanyaga kwa Mohamed?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Hakuna wanaume anakuja kuwachukua hapa, mnaenda sehemu?
Hakuna.
Chakula nani anawalisha?
Mwenyewe.
Mnalala wangapi kitandani?
12.
Kitanda cha futi ngapi?
Si.
Eh?
6.
Ndio hichi ambacho tumekiona?
Ndio.
Una uhakika ni futi 6 hizi?
Sina uhakika.
Eh?
Sina.
Tumepewa taarifa kwamba sasa hivi unafanya kazi sehemu nyingine.
Ndio.
Hebu tuambie una muda gani tangu umeanza kufanya hiyo kazi?
Na mwezi.
Kwa nini sasa ulikuwa hapa?
Nimeanzia tarehe 20 kufanya kazi.
Kwa nini sasa uko hapo usiwe huko?
Nilikuwa huko ndio nikuja kuchota maji.
Ulikuja kuchota maji hapa?
Ndio.
Mbona tumekukuta katika kundi la hawa ambao wako kwa ajili ya safari?
Ndio nikawa nimekinga dumu nikawa nimekaa hapa. Aliniambia njoo chukue mhogo nikaja kuchukua.
Hii taarifa alikupatia nani? Ya kuja huku kwamba kuna watu wanataka kwenda Oman.
Kuna mtu huko kwetu ndo anasafirisha.
Unamjua anaitwa nani naye?
Anaitwa Ibrahim.
Huko Manyara.
Ndio.
Anaitwa Ibrahim.
Mnaona?
Manyara ni Manyara kijiji gani au mtaa gani?
Mnaona watu wanawekwa kabisa, wameshawekwa kabisa.
Manyara wapi?
Yaani hii ni mfumo kabisa wa kuwaua hawa mabinti.
Manyara Kondoa tena. Mtaa unaitwa Kondoa.
Mnaona? Alafu tukisema mtu mnapiga kelele.
Manyara ni mkoa ambao uko opposite na mkoa wa Arusha, si ndio?
Ndio.
Manyara si ndipo ilipo Mbuguni Mererani? Si ndio mkoa huo?
Wewe kwenu kijiji gani au sehemu gani unapoishi wewe?
Kondoa.
Yaani Kondoa iko karibu sana na pale.
Wewe ni Kondoa.
Kondoa na Manyara iko jirani.
Ni majirani.
Yeah.
Basi ni Kondoa.
Fatuma Umari, nimetoka Kondoa. Nimekuja hapa mwezi wa 8, nimekaa kuanzia mwezi wa 8, wa 9 na wa 10, nikaamua kurudi kwanza nyumbani kwa sababu niliona safari bado inayumba yumba. Nilivyoenda kule nimekaa mwezi wa 11 na wa 12, wa kwanza Mudi akaanza kunipigia simu kwamba uje sasa, safari tayari ya kuondoka kwenda wapi? Kwenda Oman. Ndipo nilipokuja juzi tu hapa mwezi wa pili tarehe za mwishoni. Sasa yani kwanza nimekuja hapa ni kama nimemaliza, hili ni wiki la pili. Nafikiri nimemaliza.
Kuna matukio ambayo unayasikia baadhi ya wafanyakazi wanaoenda huko nje ya nchi ya Tanzania wanafanyiwa.
Ndio.
Wewe kwako hili halijawa somo, bado tu unatamani kwenda kufanya kazi huko?
Kwa kweli kwa hilo mimi kaka Mudi hajatuelekeza.
Wala hujawahi kusikia kwenye vyombo vya habari?
Nimesikia.
Kwa nini sasa una hamu ya kuendelea kufanya kazi huko?
Na ndio maana mimi hata hivyo jana kaka Mudi alikuja nikamwambia kaka, kama haiwezekani mimi naomba nirudi nyumbani. Maana mimi nimekuja juzi tu na sioni mwelekeo, wenzangu niliowaacha nimewakuta wapo, naomba nirudi nyumbani. Akaniambia safari yako iko karibu, usiende, na ndio maana nimekuita.
Unatumia nauli ama ya kwako binafsi ama na
Mimi kwa nauli niliyokuja ni ya kwangu binafsi, ila ya kwanza ni mwenyewe ndo alonitumia.
Anapowatafutia kazi nyinyi, malipo yake kwenu ni nini?
Kwake yeye anadai kwamba halipi kitu chochote.
Mnamlipa nini?
Ni mikataba gani ambayo mnawekeana baina yenu wewe, nyinyi hapo pamoja na yeye?
Yaani kwamba tukifika kule kukiwa na tatizo tumjulishe kwamba tumeshapata matatizo, ili unapopata tatizo unahamishwa nyumba nyingine kule Oman.
Tuna taarifa pia kwamba wasichana hapa wanachukuliwagwa. Wewe hilo likoje na unaelewa nini kuhusu hilo?
Kwanza nimekuja na muda mchache kaka, sijui hilo.
Kwa jina naitwa Esther Mipawa, natokea wilaya ya Tabora, wilaya ya Igunga.
Mnaona, mnaona,
Nime
unaona wanavyotesa hawa madada. Nadhani mmeona, mmeshuhudia wenyewe. Hii mmeshuhudia wenyewe. Wanaweka mpaka maajenti vijijini kule, wanaangalia vile vitoto vya kwenye family maskini ndio wanavileta, kwa sababu hata kama atakufa kule Oman isifatiliwe. Ndivyo wanavyofanya. Mtakuja kuamini tu baadaye.